Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ametoa muda wa wiki 2 kwa kampuni ya usafi Green Waste Pro kuongeza kasi ya usafishaji na uzoaji wa taka kwenye majaa na kuweka mji katika hali ya usafi ili kufikia lengo lililokusudiwa. Kitwana ametoa agizo hilo baada ya kutoridhishwa na kasi ya uzoaji wa taka unaofanywa na kampuni hiyo katika majaa mbalimbali ya mjini Unguja wakati alipofanya ziara yake ili kuona hali ya usafi wa mji ulivyo.
Tuassume hivyo mnavyosema. Kama mngelikuwa mnafanya hivyo, inakuwaje leo taka hizi hazionekani kama zimewekwa asubuhi hizi? Hizi za asubuhi. Hizi inaonekana kwa ratiba yenu, taarifa nilizo nazo, jaa hili hesabu yake ni Jumatano, si ndio? Maana yake obvious ndio uje uzoe leo. Sasa kama taka hizi zimejaa tokea siku ya Jumatatu, Jumapili, wewe unakuja kuzoa Jumatano. Bado bwana, hamjaonesha kabisa. Mimi nafikiri nikwambie ni wazi Green Waste. Na kupimeni ndani ya wiki mbili hizi. Mmeshindwa, tunavunja mkataba. Green Waste tunatizama wiki hii uwezo wenu, tunaangalia. Nyie mnajua mna majaa mangapi?
Tunayo.
Mangapi?
Tunajua. Sasa hivi tumeambia
Nyie Green Waste mnajua mnaotuhudumia?
yes.
Mangapi?
Yote tunayahudumia sasa hivi, yote 43.
Mangapi? 43.
Lakini tunataka tuyapunguze yawe machache, kwa sababu ukiendelea kuyaconcentrate yakiwa mengi sana, at the end of the day utakuwa una kazi ya kurescue situation tu kwenye majaa, hauwezi kufanya zote.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba wewe mji huwezi kucontrol wewe peke yako, lazima upate mtu mwingine?
Hapana, tuna uwezo, ndio maana tumefika.
Kama mna uwezo, kwa nini majaa yanabaki? Kwa nini? Maanake mnapojibu majibu, jana nilikuwa nakusikieni, mnajibu majibu mepesi, watu kuweka kwenye viroba. Hiyo it's not big reason. Maanake kama kuweka kwenye viroba, okay, tuassume ameshaweka kwenye viroba. Hivyo viroba vikifika barabarani, je, ndio solution? Sisi tunachotaka mzoe taka, taka zisiwemo kijijini. Si swala la kuweka kwenye viroba au vipi. Hiyo ni another reason. Unadhifu wa kuziweka taka zenyewe. Sisi tunachotaka taka tusizione mjini. Hatuwezi kupita humu tukawa tunaona taka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wewe mwenyewe majaa yako inaonekana wazi kwamba wewe mwenyewe huyajui. Mimi nikikuuliza hapa kama mpaka akujibie mkurugenzi, maana yake mwenyewe hujamonita vizuri. Swala la kuwa na askari walinzi, ili wafanye nini walinzi? Wasije wakaweka taka saa 5 wewe unataka mchana? No, sisi tunataka watu kama wanataka majumbani mwao wasiziweke pembeni, wazilete jaani. Jaani zikifika ziwe on time, zimeondoshwa taka. It doesn't matter what.
Amesema endapo muda aliotoa wa wiki 2 kuanzia tarehe 17 ya mwezi huu wa pili utamalizika na hali itabaki kuwa kama hivi ilivyo sasa, basi serikali itavunja mkataba na kampuni hiyo.
200. Maana yake kama inakuwa hesabu hiyo ya magari 4 kwa 80 80 times 4, maana obviously hakuna sababu ya mjini kuweko taka. Lakini la pili maana yake nini? Maana yake kama kuna control nzuri, maana yake monitoring nyinyi mtaanza kujua mapema jaa gani sasa linaelekea ku float. Haiwezekani hapa tumepita kunaanza kuflow. Sasa hivi naamini nikikuchukueni tukienda kwengine, na tutaenda tuone, mtaona namna kunavyoanza kuflow. Sasa tunajiuliza hivi kuwepo kwenu kuna faida gani? Sisi haja yetu taka zizolewe. Kama kuna hitaji ushauri mtupe kabla haya mambo hayajawa na athari. Sio kila siku tunakuja tunaanza tena jambo hili tulilikataa, na ndio maana tukajaribu ku outsource. Tume outsource tukaona tulete company kwa sababu tuliona manispaa uwezo wa kuzizoa taka zote hawana. Sasa ukianza kusema unaanza kumrestrict mtu, maana yake unatengeneza hombwe jengine huko vijumbani. Kama mtu anatumia taka au kama kiwanda kinatumia taka, maana yake ziweke pembeni mpaka kwa time unayotaka wewe. Ukileta huku sasa unaleta mzigo. Mimi nataka mjiongeze na kupeni wiki 2. Nataka kuona maeneo mmepewa kweli tuwapime mna. Vinginevyo navunja mkataba.
Je, kampuni inayohusika na kuweka mji safi inasema vipi kupitia hali hii?
Na tayari tumeshapeleka ratiba kwenye haya maeneo, lakini hawazifati ratiba. Ratiba ingekuwepo inafuatwa na watu wote ambao tumewatangazia na jinsi tumezisambaza hizo ratiba, sasa hivi haya maeneo yote yangekuwa masafi. Kwa hii ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni walinzi. Tumeomba na tumeshaenda kwa mkurugenzi na tumejaribu kuongea naye, na sisi nadhani pia linaweza likawa limeshafika kwako. Maeneo haya majaa tunahitaji walinzi.
Walinzi kuwalipa ni fedha, lakini pia wangekuwepo at least namna ya kupanga taka zingekuwa sahihi. Tumeshaambia watu wote mji mzima taka zao wawe wamezihifadhi kwenye vyombo. Hii ni sheria, ni takwa kabisa la kisheria. Watu wote wahitaji wazihifadhi kwenye vyombo then waje wazitupe. Sasa hivi ukiangalia kuna taka baadhi hapa zipo zimemwagwa tu, lakini tunawaambia watu wangekuwa wameweka kwa mifuko ambao wapo na tayari hiyo ni sheria, ungekuta zimepangwa kwa utaratibu mzuri na wakati wa kuja kuzizoa haya maji yote yasingeonekana.
Hadi sasa imebaki wiki moja tu ili kuhakikisha mazingira yanakuwa safi kutokana na agizo la mkuu wa mkoa. Je, itawezekana? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.